Mi kwa jina naitwa James John Sirwamba.
Okay. James, tunafahamu wewe ni mtu fulani kwa sasa Tunduma. Tunapozungumzia mtu fulani, ina maana kuna hatua ambazo umezipiga. Tungetamani kufahamu James, wewe ni James ni mtu wa aina gani? Toka umekuwa umezaliwa kwenye familia ya aina gani? Je, hiyo familia ni familia ambayo inajiweza kutokana na pale ulipofikia wewe kwa sasa?
Hapana.
Naam.
Mimi nafikiri katika familia yetu ni familia maskini sana.
Mhm.
Lakini pia katika kizazi chetu mimi ndo mtu ambao kidogo naonekana nina afadhali katika maisha.
Yaani una unafuu.
Ya, katika maisha.
Okay.
Na karibia familia yote inanitazama mimi.
Okay. Kwa maana ile wanasema maji hufuata mkondo, kwako hili halina maana sana kwako.
Ndiyo.
Naam, tuambie pengine toka unakuwa umekuwa ni mtu wa aina gani katika kukua kwako?
Okay. Mi nafikiri katika ukua kwangu mi nilikuwa ni mpambanaji wa hapa na pale.
Mhm.
Nafikiri nimepitia kazi nyingi ya mfano, nimeendesha baiskeli, nikiwa nimebeba nabeba ile mizigo mikubwa majunia, nini,
Mhm. Mhm. Ilikuwa ni majunia ya nini sana?
majunia ya mchele, yaani mtu nilikuwa napenda kubeba vizito vizito.
Okay. Mhm.
Ya.
Na kutoka kwenye baiskeli?
Kutoka kwenye baiskeli nilikuja nikaingia kwenye udalali.
Mhm.
Nikawa dalali, mteja akija, nitamdalalia, napata 200, 300.
Huko huko kwenye mchele.
Ya huko huko kwenye mchele ndio.
Unataka kuniambia kuwa hili jina ambalo ni Mbama ni Mamba
James Nimbama Rice.
ina maana gani hili jina?
Okay. Naweza nikakueleza ni kwa nini niliweza kujipatia hili jina.
Mhm.
Mimi ni mtu ambao nilikuwa kwanza raia hawa, yani walikuwa wananikubali sana, wanatokea kunikubali hata kama tulikuwa, kwa sababu kwenye grupu letu tulikuwa vijana 16.
Okay.
Katika vijana 16 mimi ni mtu ambao walikuwa hata wateja wakija wanatokea kuniclaim sana kwa sababu nilikuwa ni mrefu.
Mhm. Okay.
Kwa hao mapimbi kidogo walikuwa wanabaki chini.
Ah, bana we.
Ya, kwa mwisho wa siku nilikuja nikafahamika kwa jina la Tolo.
Mhm. Mhm. Ah, okay, sawa.
Kwa wateja wakija sasa tunamtafuta Tolo, tunamtafuta Tolo, lakini mwisho wa siku nikaja nikabadilisha jina, nikaitwa Jimmy.
Ah, Jimmy, okay, sawa.
Ya, Jimmy nalo halikuweza kuvuma vile kwa sababu ni jina ambalo ni fupi.
Okay.
Mimi nikakaa chini nikawa na tathmini ni jinsi gani nitapata jina vipi mpaka liweze kupaa hewani, yaani nitaka kufahamika.
Okay.
Lakini wakati huo nataka kufahamika sina chochote.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku nikaja nikainamisha kichwa. Nikaanza kuwaza, nikiandika James Nimbama Rice ikawa inaniletea maana kidogo.
Mhm. Okay.
Kwa kwetu wa Zambia sasa ukitia James Nimbama Rice, yani James ni mzuri na mchele wake ni mzuri, ndio tafsiri yake.
Aha, okay. Kwa hiyo ndo inakuwa maana nzuri ya hilo jina.
Ya, sasa basi mtu mfano kama Mzambia akija akisikia James Nimbama Rice, yani anaona ni jitu ambalo lina jinadi sana. Kwa ngoja nikalifahamu hili jamani ni mtu wa namna gani.
Mhm. Okay.
Kwa anapokuja ndo anakutana na mtu kama mimi.
Okay. Mhm.
Kwa hilo jina baada ya kulipeleka hivyo ndo mpaka leo limefahamika na kuna baadhi ya step nimezipitia.
Okay, tuambie maisha yako sasa toka ulipoanza kusimama mwenyewe, kwa maana kwa mara ya kwanza ulikuwa ni dalali, lakini ukafika ukaanza kusimama mwenyewe sasa kwamba niwe na sehemu. Ulianza na mtaji wa kiasi fulani, labda ulianza labda tuseme ulianza labda hata na junia 5 au na junia ngapi?
No, mimi mtaji wangu kiukweli mimi nimeanzia na debe tatu.
Debe 3.
Debe tatu za mchele, ikaja nikafika debe 4 mara debe 5. Sasa nacheza kwenye junia 50, 100, 200. Umeona eh?
Eh bwana,
Kwa kiukweli ni hatua ambao
chanzo cha kupata mtaji ilikuwaje?
chanzo cha kupata mtaji mimi nafikiri kuna raia walitokea kunikubali sana kwa sababu nilikuwa mwaminifu.
Mhm.
Sababu katika maisha hauwezi kutoka bila uaminifu.
Okay.
Lazima uhakikishe kila unachokifanya kinakwenda sahihi. Mtu amekupa kazi, hakikisha kazi yako unamfanyia vizuri na anaenda kukutangazia jina mbele pia.
Mhm.
Baada ya kunikubali, ikaonekana wale wateja tulifanya labda watu 16 na tukagawana pesa.
Mm.
Lakini mwisho wa siku nakuja kujikuta wateja wakija wanasema tunamtafuta nani? James.
Kwa na wewe ulikuwa unakimbia kimbia kama hawa vijana ambao huwa wanakimbia barabarani nao, kukimbilia gari za Kizambia.
Ya wale wanaosimama, ya mimi nilikuwa nakimbia vile pia na nilikuwa na mbio sana.
Eh bwana, ulikuwa hata huwezi kuona kwamba ni aibu kukimbizia gari la mtu na unamfuata unaanza kumwambia kuongea naye Kizambia, ilikuwa haikupi labda hali fulani kwamba mi ni mtu mrefu, mtu labda naonekana ni mwanaume fulani, sasa kwa nini nifanye kitu cha namna hii?
Yeah. Hapana, hapana. Mimi nataka nikufungueni kichwa kwamba hauwezi ukaitwa mwanaume bila kupitia magumu, kwa sababu maisha sasa hivi huwezi ukasema mimi ni mwanaume kwa sababu umevaa suruali.
Mhm.
Mwanaume sasa hivi ni pesa bana.
Okay.
Yeah. Kwa mimi sikuona haya ile ukimbilia gari kwa sababu yalikuwa ndo maisha yangu.
Okay.
Umeona eh? Kwa sasa raia walitokea kunikubali ambao ndo wale wa Zambia sasa. Baada ya kunikubali wakawa wakija sasa wasema tunamtafuta James. Au wenzangu wakawa wanachukia.
Tayari kikaanza kitu tayari sasa hapo kwamba huyu mtu,
Kwa unakuta kuna huyu atakuja, mimi namtaka James, namwambia kaa hapa, huyu namtaka James, namwambia kaa hapa, namhudumia huyu, namhudumia huyu, namhudumia huyu, alafu wale kule hawafanyi kazi yoyote.
na wakati huo ukiwa kwenye ofisi ya mtu.
No, sikuwa kwenye ofisi, yani mimi nilikuwa danga tu, naenda pale nakaa pale, nikitua mimi nilikuwa kama ndege.
Mhm.
Ni mteja anakuja anikubali, namkalisha hapa, naenda nachukua tu mchele hata lami hapa barabarani naweza kumkalisha mteja, naenda nabeba mchele huko nakuja namuuzia, maisha yanakwenda mbele.
Na walikuwa wanakubali, hawana shida.
Wananikubali, namkalisha popote, mteja anakaa.
Kwa unaambia kaa hapa. Nimeona kuna siku nimewahi kutembelea pale ofisini kwako.
Yeah.
Nimeona mteja akifika pale, hata iwe awe ni Mtanzania awe ni Mzambia, lakini wengi naona unafanya kazi na Wazambia.
Yeah.
Nimeonaga akifika mteja pale, hongera sana ni kitu hiki kwa sababu sio kukiona mahali pengine kuna unamkaribisha na soda, hata kama ni chakula, kama ameagiza labda mzigo mwingi sana, unaona unaambia unapenda kula chakula gani, unampeleka ni hotelini.
Asante sana, asante sana.
Ujanja huu uliupata wapi?
Okay, kuna watu wengine waga nikisikia wakisema mteja kwao ni mfalme, lakini waga sioni kama wanawatendea haki.
Aha.
Mimi mteja kwangu mimi anapokuwa amefika ofisini pangu, haijalishi unataka kilo 1, unataka kilo 10, unataka nini, unapofika ofisini lazima uulizwe unatumia kitu gani.
Mm.
Unatumia ni Red Blue, unatumia ni chakula, unatumia nini, yani utapata kitu kwa wakati kabla hatujaendelea na biashara yoyote.
Okay.
Na ukikataa juu ya hivyo vitu vyote, basi mimi na wewe siwezi nikafanya biashara.
Mhm. Unahisi hiyo ni njia pekee sana ya kumhandle mteja vizuri?
Yeah, mi nafikiri kwa hali ya ninao mimi hakuna mtu mwana anajeuri ya kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu walio wengi waga wanahesabu faida.
Okay. Aha.
Hasara waga hawapendi kuhesabu. Alafu pia sijaishia hapo.
Mhm.
Sasa hivi pia nina ofa.
Mhm.
Mteja anapofika ofisini kwangu, zamani alikuwa mteja akifika unamuuzia mpaka lambo, analipia lambo, analipia mfuko, analipia kubeba, analipia ushuru, analipia nini, umeona?
Okay.
Lakini sasa hivi nimeshabadilisha mfumo.
Mhm.
Mteja anapofika ofisini halipii lambo, halipii kiroba, halipii chochote.
Mhm.
Yeah.
Na hawa huwa unafanyaje nao biashara kwa maana ya wana ukanda wao, wengine kuna Wawemba lakini kuna Wanyanja kule mbele Lusaka.
Okay.
Mm.
Mimi nafikiri kwa wote naweza kuorganize nao kwa sababu athiri yetu tumetokea Zambia huko, endapo mimi nimekulia hapa na nini, lakini athiri yetu tumetokea Zambia.
Mm. Mm.
Kwa unaelewana nao vizuri na lugha pia za Zambia zinapanda vizuri kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Yaani kwa maana mtu ambaye sasa hivi Mzambia sasa hivi anayekutazama yuko Lusaka, mwingine labda yuko huku kwetu Kitwe. Pengine unavyoweza kuongea naye ungempa haya maelezo sasa kwa maana ya hiyo bei za mifuko na nini huwa.
Okay. Yeah. Okay. So kwati inosta natuwesha pano ni mitengo ya rice filya twarestisha 45, 48, but ino standard 42 na 40 kwacha.
Okay. Okay.
Yeah, first grade 42, grade 2 40 kwacha.
Mhm.
And then customer ngaisafika pale pa office filya twalepunda ati customer alalipira ifya kwabusha okutwala kuli ukwishilya kuli kumabasi ku Zambian side.
Mm. Mhm.
Yeah, kwalibako kanso amasaka shani twalelipilisha, but ino nshita ninde kukulipilisha customer fye ngashita mu mutengo fye ulya wine wa office ulya ini ndalama iyo yalabusha okutwala kulya fyonse fili omwine.
Mhm.
And then customer fye nga afwile nga afika pa office, afwile nga afika fye twamwipusha ati ulenwishi, ngalenwa drink, ngalelya akabwali, ngalelya rice, ichili chochonse tulebashitirapo kwatila ati olo twingile muli business.
Mm. Na hii unaona ni njia sahihi sana na haikuingii sana, haingii kwenye faida yako, haingii kwenye mtaji hizi hela ambazo unakuwa unazitoa.
No, mwalishiba muli business wilafwa sana ifingi.
Mhm.
Abengi abaswahili mwalitemwa sana okusanga ifingi kukwata profit ikalamba.
Mhm.
Ine ndafwa pe 1 meda profit yandi ni 1 kwacha.
Leo mchiswahili mreti 200 pe 1 meda.
Mhm.
So nga nashitisha 5 medaya opo ndekwata 5 kwacha. Imwe Baswahili.
Hapa mtazamaji wa DSS TV hapa tumemwacha. Hebu turudi kwenye lugha yetu kidogo.
Okay.
Hapa tumeshampoteza, hasa wa wengi wanaotutazama wako huko kwetu Dar es Salaam.
Okay.
Nadhani sidhani eti jamani watazamaji mtakuwa mmekisikia vizuri sana hiki. Labda hebu tupe tafsiri kwa uchache.
Okay. Yaani tafsiri kwa uchache ni kwamba kuna watu wengine anakuja ananunua mzigo, anajibebea mwenyewe na mifuko analipa na nini, lakini mimi hivyo vitu kwangu ni ofa. Anapelekewa kama gari ameiacha labda ni custom, ameiacha ni wapi, nampa kijana bana, mbebee huyu mpaka kwenye gari free.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Kama hawa ndugu zetu wa Zambia, labda ametoka kule upande wa Zambia, amekuja na basi akinunua mzigo ili uvuke custom uende kule, na hapo anabebewa free mpaka kwenye basi.
Aha.
Lakini ofisi nyingine wanachaji pesa.
Na ni pengine kuna mteja ambaye sasa hivi anatutazama yuko Lusaka, yuko Kitwe. Huu mzigo wake unamfikiaje alipo?
Okay. Kuna system ambayo tunatumia, mfano kuna namba za simu nakuta zipo, labda mfano kwenye kalenda nimetoa vitu vingi, nimetoa t-shirt nimegawa bure kwa wateja, nimetoa business card nagawa bure kwa wateja, pia nimetoa kalenda DSS TV pia nagawa bure kalenda.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Hizi kalenda pia nishawahi kuziona ofisini na nimeona umedesign kalenda nyingi kweli.
Yeah.
Pengine hili wazo la kalenda lilikujaje kujaje mpaka ukaona linakufaa wewe kibiashara?
Mimi nilikuja nikawaza kwamba maisha ni plani.
Mhm.
Sasa ili niweze kupata pesa lazima nihakikishe na kubarika na watu, yani jina lisambae.
Okay, cha kwanza jina kwanza.
Jina litasambaa namna gani?
Mm.
Lazima nitoe vitu kama hivyo. Kwa pindi kalenda mtu anapofika labda ni dukani, anaanza kuwaza kwamba huyu James ni Mbamando nani? Kwa sababu huyu jamani mkulima, analima mwenyewe mpunga na ni muuza mchele maarufu sana na bei zake ni simple.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nikakuta kweli jina limefahamika kupitia kalenda, business card, t-shirt nilizotoa na pia nagawa bure.
Okay.
Yeah.
Asante. Mtu ambaye yuko kwa kwetu Tanzania, mipaka yako ni wapi kufanya biashara?
Mimi biashara haina mpaka.
Mhm.
Popote ulipo wewe piga simu, nitumie pesa, nitapima mzigo wako, nitaandika jina lako, namba ya simu, nitakupakilia kwenye gari mpaka ulipo mzigo unakufikia.
Aha, kwa maana kwamba huu ni uaminifu kweli kweli.
Yeah, bila uaminifu huwezi ukapata pesa.
Okay. Wito wako ni nini kwa vijana ambao sasa wako bado wanakimbizana na magari huko barabarani lakini hawajafikia kiwango hiki ambacho wewe umekifikia? Hebu waambie neno na nini kilichokufikisha wewe hapo?
Mimi nafikiri kujituma, tunajituma sana vijana, lakini kuna kitu kimoja kinachokuwa kinatuponza hasa kwenye matumizi.
Okay. Mhm.
Unaingiza hela chache, unatumia pesa nyingi. Umeingiza 10,000 unatumia 20. Hii nyingine unaikuta wapi? Mimi na wewe hatujui.
Aha.
Alafu kitu kingine kinachokuwa kinatuangusha, mfano kuna wanawake pia.
Mhm.
Unapokuwa ukienda pombe, yani anasa, unapopata pombe na nini, unakuwa na kibegi pembeni. Sasa wale wanawake mwisho wa siku unakuta tunawaza kwamba tunajiona kama sisi ni wazuri, lakini kumbe pale kinachokuwa wanafuata wale wanawake wanafuata pesa.
Mhm.
Kwa vijana wenzangu na wahimiza kwamba tupunguze starehe, tutafute maisha kwanza.
Mm. Okay.
Tukitafuta maisha yote yanawezekana. Sababu ukiwa na pesa utatafuta mwanamke wa aina yoyote, hata ukitaka Muhindi, mzungu, nani, angalia mfano kama akina Harmonize wameoa wazungu, umeona eh?
Mhm. Okay.
Ile yote kwa sababu ya pesa.
Mhm.
Ukiwa uko tena mzungu atakuja ukaja atapauka.
Mhm.
Kwa kitu ambacho nawasihi vijana kwamba tujitume katika kazi na pia matumizi kidogo tulegeze.
Okay. Asante. Pengine neno lako la mwisho ambalo unaona hatujalizungumza bado na ungependa mtazamaji wa DSS TV alisikie kutoka kwako.
Mimi nafikiri kuna swali moja uliniuliza pia sijaweza kukujibu.
Okay.
Kuna hili swali umeniuliza kwamba wateja wako mfano wa Zambia mzigo wao unawafikiaje?
Okay.
Nafikiri nina namba za Zambia na namba za Kongo na namba za Malawi na namba za Botswana na kote huko mizigo inafika.
Mhm. Mhm.
Ninachokifanya ni kitu gani? Mteja anaponipigia simu namwambia bana, naomba niingizie pesa. Ananiingizia pesa kwenye akaunti yangu. Pesa ikishaingia, mimi napima mzigo wake, naenda kwenye basi. Hii basi najua inaenda Lusaka, hii basi najua inaenda ni Kitwe ambayo ndo Zambia huko.
Okay.
Yeah. Mfano kama mzigo wa South Africa unavotoka hapa lazima ukatoe Lusaka Zambia.
Mm.
Ukishatoa Lusaka Zambia, unapakiliwa tena pale mpaka unaelekea Joburg na unafika.
Yeah. Kwa mizigo ya watu inafika salama salimini kabisa, na mteja mzigo utakufikia kufuatana na bei zako ulizotoa. Sasa mtu mwingine unakuta labda mchele kilo 20 labda mnauza 35,000, 32,000, mwingine anakuambia mimi na 30,000. Kwa lazima ubebe mzigo kufuatana na hela yenye unayo.
Okay.
Kwa mtu anayetoa bei kubwa anabeba quality, anayetoa bei ya chini anabeba mzigo wa hali ya chini. Yeah.
Asante sana na nashukuru kwa muda wako, nikutakie majukumu mema na DSS TV tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Naona na wewe hii unaitumia japo hujaiandika mahali, lakini asante kwa muda wako. Watazamaji wa DSS TV na vijana wenzetu, najua mmejifunza vitu vingi kutoka kwa James. Wewe utakuwa ni mwenyeji labda wa Tunduma au mwenyeji popote ulipo, utakuwa unamfahamu huyu, lakini umeona vile alivyozungumza. Vijana wengi sasa tunashindwa kufikia malengo kwa sababu ya starehe. Tuachane na starehe, kwani hizo zitatukwamisha, ndoto zetu hazitatimia. Kuwa na ndoto kwenye maisha itakuwa vizuri sana. Kwenye kipindi ulikuwa nami Sadik Sanga wa DSS TV. DSS TV tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Tukutane wakati mwingine. Leo ni kwa James, kesho tutakuwa kwako. Karibu sana.